Unacheza na mke wa mfalme. Una uwezo wa kucheza na malkia wewe? Una uwezo? Sasa wewe si kijogoo. Jogoo dawa yake ni maji ya moto. Lete maji yale. Tangu kuna msamaha. Kimya! Kimya! Kimya!
Hapana. Hapana. Hapana.
Wewe unanizuia kama nani?
Mimi mzee wa mila mfalme na msaidizi wako.
Kwa hiyo umesimama hapo kama mzee wa mila au ni mzazi wa kijana?
Nimesimama hapa kama mzee wa mila na mshauri wako na sio mzazi wa huyu kijana.
Sasa kama umesimama hapo kama ni mzee wa mila, ongea mwenyewe, nitoe adhabu gani kati ya vijana?
Nikisema wasamee, atasema nimemtetea mtoto wangu. Nikisema awape adhabu, mtoto wangu atakufa. Naomba unishauri, niseme nini?
Mwambie adhabu aliyetoa inatosha.
Adhabu iliyotoa mfalme inatosha.
Wafungwe ni kamba.
Tumekuwa kama wanyama porini.
Kulikoni tena mama?
Mguu unaouona na kwenda kwa mfalme, maana vijakazi wake wamekuja kuja kumchukua Malkia, na wamekuja kumchukua kinguvu, na sijui kama yuko hai ama la.
Mama, unaponiona hivi nimetokea huko huko kwa mfalme na adhabu tayari imeshatolewa.
Adhabu imeshatolewa? Mwanangu yuko hai au amefariki? Umemwona? Ngoja naenda huko huko.
Unataka nikwambie ili nionekane mimi mbea? Adhabu ile na mimi nirudie. Kila mmoja na msalaba wake bwana.
Tulia mwanangu. Unaona ulichokipanda mwanangu? Viatu vya wakubwa huwa haviingiliwi. Haya, zungumza unachozungumza. Haijatosha bado.
Hivi baba, hivi kwa nini siku ulinikana mbele ya mfalme?
Sikukukana mwanangu. Ningekutetea mbele ya mfalme ungepata adhabu kali sana. Na adhabu hiyo na mimi ingenihusu.
Hivi baba, hivi ukatili unaendelea katika himaya hii na unyanyasaji unaendelea katika himaya hii utaisha lini? Mimi nishachoka.
Hakuna jambo lililo na mwanzo likakosa mwisho. Mambo haya yote mwanangu yatakwisha.
Nimeamini watu wanabadilishwa na watu. Sikuwa najua mie nilikataka tukatu. Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya. Wanalipo baya kubaya, binadamu hao binadamu. Tumekuwa
Nyaimbo. Kigudi.
Mfalme.
Nahitaji kitoweo. Leo nahitaji kitoweo.
Kwa hiyo inabidi mkawinde, na yoyote atakayekosa kitoweo, adhabu kali itawahusu. Sawa Kigudi? Sawa sawa mfalme.
Sawa mfalme.
Haya, nendeni.
Mfalme wangu,
Malkia wangu,
una nini cha kuniambia juu ya huu wimbo?
Kwanza umeupenda wimbo wenyewe?
Sana.
Unajua, baba aliwahi kuniambia kitu kimoja kwamba usijaribu kumdanganya mtu anayekwambia ukweli, lakini pia usiendelee kumwamini mtu ambaye anaendelea kukudanganya.
Una maana gani? Mbona kama unanifumba mfalme wangu?
Ufalme wangu mimi haujakamilika bila ya wewe kuwa kando yangu kama malkia. Katika ngome yote hii mimi siwezi kufanya chochote pasipo msaada wako. Nimekuwa na nguvu sana katika ngome hii kwa sababu yako. Yaani wewe umekuwa ni zaidi ya malkia. Kwa sababu ya juhudi zako na mashauri yako ambayo unanipatia kila kukicha. Umekuwa msaada wangu wa mbele. Hii ndiyo maana halisi ya wawili wawili. Usawa wa afya ya akili nilionao unatokana na wewe. Laiti kama ningekuwa na msongo wa mawazo katika kichwa changu, basi nisingeliweza hata kuwaongoza wananchi wangu.
Mfalme wangu, mimi kama malkia nina kila sababu ya kumfanya mfalme wangu awe na amani, maana wewe ni kipenzi changu. Kwa hiyo mfalme wangu usipokuwa na amani, ni sawasawa himaya yote hii itakuwa haina amani.
Nalitambua hilo na naliona pia, kwa sababu kila iitwapo leo ninapoamka asubuhi nakuwa mwenye afya bora, lakini pia afya ya akili inakuwa iko njema sana. Hii yote ni kwa sababu ya msaada wako. Kila wakati ninapokuwa nimesongwa na matatizo mbalimbali katika himaya yangu, unanigundua mapema na hauchelewi kunishauri hata pale ambapo unaona nimekumbwa na msongo mzito wa mawazo. Lakini unajitahidi sana kuepuka kuwa chanzo cha msongo wa mawazo katika kichwa changu.
Huo ni wajibu wangu.
Lazima nihakikishe mfalme wangu unakuwa na amani. Mimi kama mke nakupenda sana mfalme wangu, na nitafanya hivyo kila wakati ili tu uwe na amani.
Na kuahidi malkia wangu, ahadi zako nitazitunza na kuziheshimu milele yote mpaka pale tutakapoachia madaraka haya kama ilivyo mila na desturi katika ngome yetu. Hii yote ni kwa sababu nakupenda.
Nakupenda pia.
Sawa malkia wangu, malkia wa ardhi ya Buhingu, malkia wa mfalme Lukila. Basi wacha niendelee kukupigia ili moyo wako uendelee kupata furaha na raha.
Sawa.
Vipi Kigudi, umefanikiwa?
Wewe bwana wewe uwe na majina mazuri. Naitwa Kigudi. Sema Kigudi.
Kwanza Kigudi maana yake nini?
Oh, Kigudi maana yake kiuno. Yaani kiuno. Eh? Umu tu. Hichi ndicho kiuno. Kiuno unachangania na tumbo la uzazi, afu kuna chenyewe. Huku ili pigo linaitwa kafie nani? Huku inaitwa funye funye matemo ukuta. Umu tu. Umu tu. Umu tu. Ah, ndo mimi huyo. Hivi vitu wewe huna. Babu yako mwenyewe hajakufundisha. Eh? Kama unabisha nenda kaulize kwenye ukoo wenu kuna vitu kama hivi. Hebu uliza vitu kama hivi vipo? Ah, ndio maana mfalme amenichagua, tupo pamoja pale tunamlinda mfalme.
Ah, kweli unanichanganya. Hivi vipi kuhusu swala la mfalme aliyotuagiza, umelifanikisha?
Yaani hapa tu nilikuwa najichekesha. Nawaza kwanza hiyo adhabu naenda kukutana nayo.
Baba, nimezurura, nimetembea kiasi kwamba mpaka visigino vimeota magaga, sijakurupusha hata kindege.
Unajua mfalme anachanganya na akasema tusipopata kitoweo halali yake shingo hizi.
Shingo hatuna. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, sio peke yangu hii adhabu, na wewe nakuhusu. Jamani,
Mimi mtego wangu umeshanasa. So umekalia miuno eti kigude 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 kigude. Na mfalme unamjua jinsi alivyo. Kazi leo unayo.
kwa mwanangu,
Kigude kigude.
kwa umepona kwenye adhabu.
Kibaki na ufupi wako.
Mimi nimeakanyaga. Kwa mfalme ninavyomjua Sulele, akikunja tu ushakufa. Je, akikushikia kisu itakuwaje? Hapo tu nimwombe Mungu kama akinichagulia mafuta sawa, lakini sidhani.
Ah, humu tu, kigude. Kigudi. Ah, baba. Peleka mauno kwa mfalme. Ah.
Ukipata abra onyesha satua. Kiamboni, Chiengoni, Ngomeni ndiko baba alikoniacha mara baada ya pumzi kukata, mauti kumchukua. Kufeli ni sehemu ya maisha. Usipofeli hutojifunza, usipojifunza hutobadilika kamwe. Kwenye maisha utagundua kuwa kuna wakati cha maana zaidi siyo idadi ya marafiki, bali ni aina ya mioyo ya marafiki ulionao. Ushindi wa kweli unakuja mara baada ya kukataliwa, kushindwa, kuanguka, kuumia, kuachwa, kupoteza, kukosewa heshima na kudharaulika. Haijalishi jana ulishindwa, ila kila unapopata nafasi ya kuiona siku nyingine, usichoke kujaribu. Vita yangu ni kubwa sana, lakini moyo wangu umetawaliwa na utayari wa mapambano, maana aliyenikabidhi madaraka haya aliniamini. Nitapambana mpaka jasho langu la mwisho kuitetea ardhi yangu na wanahimaya.
Hauwezi kuishinda vita kwa kutafakari wewe mwenyewe mfalme, kwa sababu vita ni matendo yanayoonekana.
Nimekuelewa sana malkia wangu. Lakini pamoja na hayo yote katika maisha ni vyema sana kuwa na tafakuri iliyo njema ili uweze kupata maendeleo yaliyo bora.
Maendeleo sio mawazo yaishio kichwani, mfalme wangu, bali ni matendo yaonekanayo kwa macho.
Aha. Ya, ni kweli kabisa unachokisema. Asante sana malkia wangu. Watu wanaonizunguka ndio wanaonitengeneza tofauti katika mawazo yangu, na mimi natamani kuwa na muda wa kutafakari, kwa sababu watu ninaowaongoza katika himaya yangu nahitaji utulivu wa afya ya akili na mwili.
Mikono isaidiayo ni mitakatifu kuliko midomo inayosali.
Umenikumbusha jambo uliloniambia juzi ya kwamba binadamu ni bora sana kuliko wadhifa na cheo ulicho nacho.
Kabisa mume wangu,
Najivunia sana kuwa na wewe.
hata mimi pia mume wangu kipenzi.
Karibu.
Safi sana Nyaimbo. Umefanya kitu kizuri sana. Umeletea kitoweo. Kigudi,
Mfalme wangu mtukufu.
kitoweo kiko wapi?
Yaani leo siku ilikuwa mbaya mfalme wangu.
Mimi sina siku mbaya hata siku moja. Uwe na siku mbaya we mtoto wa kike. Eh? Wewe ni mtoto wa kike? Mbona mwenzako amepata umekosa?
Nani?
Sitaki kuongea. Jichagulie adhabu yako. Wewe adhabu yako kwa siku ya leo ni kukatwa kidole. Jogea, nipe silaha yako ndogo. Leta kidole. Sema tamu hiyo.
Tamu hiyo. Tamu.
Pumbavu.
Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya, wanalipo baya kubaya, binadamu hao binadamu.
Sema napoza moyo.
Napoza moyo.
Tunauana kwa nini? Mwili wa mwanadamu umekosa thamani. Tunauana, tunauana. Yeah. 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 Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu, sikuwa najua mie nilikataka tukatu. Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya, wanalipo baya kubaya, binadamu hao binadamu. Tumekuwa kama wanyama porini, tunauana, tunauana kwa nini? Mwili wa mwanadamu umekosa thamani.